Ndipo Mungu akawaleta na walimu.
Kazi mnayofanya msione kwamba ni kazi ndogo. Kazi hii ni kubwa, zaidi ya yote ni kazi ya kiroho. Yaani kazi ya kiroho ni kubwa, ndio tunachopalilia hazina yetu mbinguni. Mara nyingi tunapoambiwa iliko sadaka yako ndiko iliko mambo yako. Maana unaposhughulikia habari za wasiojiweza, wagonjwa, ndio dini ya kweli. Unaposhughulika na dini ya kweli, maana yake unaweka nafasi yako kubwa mbele ya Mungu. Tosha tu niseme Mungu awabariki na tuendelee kuungana hivi hivi. Nawatakia kila la heri na umoja huu uendelee kudumu.
Amina.
Na mimi natamani nijiunge, nimeipenda hiyo kitu.
Karibu sana mzee, muda wowote, na siku ya leo utakuwa umejiunga kwenye kundi letu la Manyara Teachers Charity.
Amina. Amina. Najiunga, naipenda sana, nimevutiwa sana.
Unataka kuambia nini walimu wenzetu?
Niwaambie tu kwamba hili ni jambo zuri, walimu wazidi kuongezeka, tuendelee kubebana zaidi na zaidi, na
Ala furaha, ala furaha.
ikiwezekana wilaya nzima tujiunge, maana uzima wako ni huduma kwa mwingine. Papa, endelee kuunganisha watu, endelee kuunganisha, usichoke.
Naam. Ndio.
Bahi, usichoke, tuendelee kuungana.
Basi tunashukuru sana mzee wangu.
Umoja ni nguvu, utengano ni udhaifu.
Asante. Huyo ndio mzee Aweda bwana.
Amina.
Asante sana.
Asante kwa ajili ya jambo hili ambalo tumelianzisha katikati ya wilaya yetu. Asante kwa ajili ya namna tunavyowafariji watu wako. Mungu, umeumba na sisi ni viumbe vyako Bwana. Turehemu, tufadhili. Kuna wakati mwingine tunakukosea, lakini tusamehe, maana sisi ni wenye dhambi. Lakini leo tumekuja kufanya jambo, Mungu ulisema pendaneni ninyi kwa ninyi, maana wewe unakaa katikati yetu. Asante kwa ajili ya upendo huu ambao ndugu yetu Selemani ameuanzisha. Ni upendo wa agape. Ni nani mwenye upendo zaidi kama huu? Tufariji tena Bwana. Na sisi tunajua tuna madhaifu yetu, lakini kupitia sadaka hii Mungu tusaidie ukaturehemu. Asante kwa ajili ya familia hii. Tunajua mzee huyu anapita kwenye mambo magumu, wakati mwingine anafika hatua kukata tamaa, lakini wewe umeendelea kumtia nguvu hata sasa. Mungu, tunajua iko siku mama atakaa vizuri. Tunajua iko siku liko tumaini jipya, maana una agano na yeye. Tunajua wewe ni mwaminifu na huyu ni mtumishi wako. Usimwache Bwana, mtetee siku zote za maisha yake. Asante, tunapoondoka mahali hapa, tunakusihi nyumba hii iwe nyumba ya baraka, nyumba hii iwe nyumba ya uponyaji. Tulipokanyaga hapa na uponyaji wako kusimama mahali hapa. Asante, maana Mungu wewe ni mwaminifu na unawajalia watoto wako kila hitaji la mioyo yao, na hitaji letu ni mama apone, hitaji letu ni mama arejee kwenye hali yake ya kawaida. Mungu utusikie, maana ni mwaminifu na unafanya si kama sisi tutakavyo, ila mapenzi yako yatimie katika kila jambo. Tunajikabidhi mikononi mwako tunapoondoka mahali hapa, utukufu wako ukawe juu yetu, katika jina la Baba, Mwana, Roho Mtakatifu. Amen.
Amina. Basi ndugu zangu wa Manyara Teachers Charity, leo tumefika hapa kwa Mwalimu Aweda. Mama ambaye tulikuwa tunamwongelea ndio huyu hapa. Ana furaha sana japo ni mgonjwa, lakini ana furaha kweli kweli. Hivi ndivyo ambavyo wagonjwa wanafarijika tukija kuwaona. Hii ndio ibada ya kweli. Niwasihi walimu wenzangu, tafadhali, jambo hili ni jema sana. Niwaombe sana tujiunge pamoja tuweze kwenda kuwaona walimu wenzetu kama hawa, kuwafurahisha, na kama unavyoona wanafurahi kweli kweli. Familia inakuwa na furaha kwa sababu inaona kabisa kwamba japo kuna ugonjwa, lakini wapo wapendwa ambao ni walimu wenzao watakuja kuwaona na kuwafariji. Kazi yetu sisi hatutegemee kupokea, kazi yetu sisi ni kutoa sadaka zetu kila mwisho wa mwezi. Wewe unaionaje hii? Hebu fanya na sisi tuweze kujiunga pamoja, tutoe sadaka zetu. Mungu atubariki kwa matendo mazuri kama tunayofanya. Mzee amefarijika sana, mama amefarijika sana, familia nzima imefurahi kutuona siku ya leo. Tafadhali, wakati ujao, mwezi ujao, jiunge nasi katika shughuli nzuri kabisa, Manyara Teachers Charity, Love and Care. Thank you. Asante sana.
Manyara Teachers Charity, Love and Care.